Ikiwa unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu popote pale ulipo, basi ni matumaini yangu kwamba utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV. E bana, unaambia kwamba kamati ya Simba Sports Club ya usajili imeahidi mambo makubwa. Ni mambo gani ambayo imeahidi? Basi unatakiwa tu kunisikiliza mwanzo hadi tamati mwa story hii. Nitakayokuletea taarifa hii basi ni Rehema Kavishe kutokea hapo hapa ndani ya Dream Online TV. Kwenye habari kamili ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Kassim Dewji, amekiri mapungufu yaliyoonekana kwenye kikosi cha klabu hiyo kwa msimu huu 2021-22 ambao unaelekea ukingoni, huku klabu hiyo ikiweka rehani ubingwa wa Tanzania Bara. Simba Sports Club inatetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tano mfululizo, huku ikiwaacha kwa alama 12, ikiweza kuachwa na alama 12 na Young Africans inayoongoza msimamo wa ligi hiyo kwa kumiliki alama 55. Kassim Dewji amesema kamati yake imeona mapungufu ya kikosi cha Simba Sports Club msimu huu, hivyo kuna kazi kubwa ya kufanya ili kukipa nguvu kikosi chao kwa msimu ujao wa ligi na kurejesha makali kama ilivyokuwa msimu minne iliyopita. Simba ya msimu huu tumeiona, nafikiria sio siri tena kwamba kipi kinatakiwa kifanyike ili tupate timu bora kwa msimu ujao. Hatukuwa na washambuliaji bora kama misimu michache iliyopita. Kuna vijana wetu wamepungua ubora, lazima klabu ipate nguvu mpya. Msimu huu asilimia kubwa ya mabao yetu yamekuwa tukiyapata kwa viungo na sio washambuliaji. Washambuliaji wetu walifunga lakini mabao machache sana. Isingekuwa rahisi kutenga hatua ya nusu fainali au hatua ya fainali kafu. Huu sio wakati tena wa kusikia mambo ya siasa. Simba Sport Club imeshatoka huko. Tuanze sasa kuishi kwa hesabu zinazokamilika na watu wakaona hapa kuna hatua kubwa inapigwa. Tunatakiwa kurudi kwa nguvu msimu ujao, amesema Kassim Dewji. Simba Sport Club Jumanne ya Mei 3 ilicheza mchezo wa mzunguko wa 22 wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC mjini Lindi na kuambulia matokeo sare ya bao 2-2, huku mabao ya mnyama yakifungwa na beki wa pembeni Shomari Kapombe na kiungo mshambuliaji Danis Kibo. Na hayo ndio ambayo amejiri, lakini pia tulipata kuona siku ya jana Young Africans ikiweza kuvutwa shati vizuri kabisa kwa mbele ya Ruvu Shooting kwa kushindwa kufungana 0-0. Hivyo basi hakuna Simba wala hakuna Yanga ambaye amecheza mchezo wa hivi karibuni akaweza kutamba mbele ya mwenzake. Wote wanaenda sawa bin sawia. Tuendelee kuona chochote kinawezekana. Simba anaweza akapindua meza kibabe akalitetea taji kwa mara ya tano mfululizo, ama Yanga ataanza kulichukua tena upya na kuendelea kuongeza idadi ya ubingwa. Mimi na wewe hatujui. Juhudi zao viongozi pamoja na wachezaji ndizo ambazo zitaamua haya mwishoni mwa msimu huu ambao tunaona zimebaki mechi chache, tuende tukatamatishe hili na kuweza kuanza msimu mpya kabisa wa 2022 2023. Hii ni Dream Online TV niliokuletea taarifa hii. Naitwa Sports Lady Rehema Kavishe. Cheki na mimi on Instagram @Ray_Kavishe, lakini pia unaweza kanikuta uko Facebook kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Till next time, bye bye.